Mtazamaji wa Kishamba TV, mchezo mmalizika, nipo na Movich. Huyu ni shabiki wa Yanga kama ambavyo unamtazama kwenye skrini yako, ampiga na jezi yake ya Yanga ile ya kimataifa kabisa. Hujapiga hata ule uzi wa ligi, umpiga wa kimataifa.
Hizi mechi za kimataifa na sisi tuna jezi tatu bora. Kwa hiyo leo napiga hii jezi yetu ya tatu. Ya kesho napiga jezi yetu ya nyumbani. Ile ya nyumbani, ile ya kijani fulani hivi. Sheria Ngoi akosei ndugu yangu. Kwa hiyo Watani nimewaona so far, nimekuja kuangalia.
Umeona watani?
Mimi mtu wa mpira na napenda ninapofanya mahojiano kama hivi, uko nafasi ya kuzungumzia mpira, lazima uje uwanjani uangalie. Tofauti ya kuangalia kwenye TV na uwanjani ni tofauti kubwa sana. Of course wenye unaoangalia kwenye TV unapata faida nyingi ya replay zile na nini, lakini unapokuwa uwanjani kuna matukio ambayo kwenye TV hawezi kuyaona. Hususan TV inaonyesha sehemu watu wenye mpira, lakini kuna watu wengine wanapokimbia huku huwezi kuwaona kabisa. Kwa hiyo so far nimekuja kuangalia mchezo wa mtani wangu. Ni mechi ambayo ilikuwa ya jasho na damu. Yoyote ambaye anapoteza hapa anapoteza matumaini ya kufuzu. Kwa hiyo so far natoa credit kwa Simba.
Pengine ulitarajia matokeo haya Simba wanaweza wakayapata wakati unakuja uwanjani?
Yeah, of course, kwa sababu Simba ana katika mashindano ya kimataifa hususan ikiwa nyumbani anajua kuzicheza. Yani tuseme tayari kuna hatua fulani kashaipiga. Kwa hiyo kwangu mimi na kiwaangalia namna ambavyo Wydad jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, kiwango chao cha sasa hivi, nilikuwa nategemea kuona Simba kama atatoa ile performance ambayo alienda kuitoa Algeria, basi na mimi naenda kupata matokeo mazuri. Na so far wana mwalimu ambaye mbali ya kuwa yeye ni mtu wa Algeria, lakini kaenda Morocco kaonyesha soka safi, anajua nini ambacho anakitafuta na anajua nini ambacho anastahili kwenda kukipata katika klabu ya Simba.
Ukitazama matokeo jinsi yalivyo, wewe yanakupa taswira gani matokeo ya Simba kabla hatujaanza kuizungumzia Yanga yako ambayo inacheza kesho? Unawaona wakifanya vizuri hatua hii na kwenda hatua ya makundi?
Yani Yes, sasa hivi wamefufua matumaini.
Hatua ya robo finali.
Wana mechi mbili ambazo zimebaki, moja ya nyumbani hapa hapa dhidi ya Galaxy, nyingine ya ASEC. Kwa hiyo matokeo yake yamebebwa sana na mechi ya ASEC pamoja na Galaxy. Kwa maana kama ASEC atamfunga Galaxy, ina maana yeye ASEC tushamtoa, imebaki nafasi moja. Tayari Simba ana 5, Galaxy ana 4. Ugumu unaanzia hapo. Kwa hiyo kama leo Galaxy atamfunga ASEC, ina maana bado kutakuwa kuna ugumu mwingine. Kwa hiyo ushindi wa leo umefufua matumaini makubwa sana, na namna ambavyo timu ambavyo ilikuwa inacheza, mimi so far nimefurahi sana mwalimu Benchika. Game ya kwanza alini surprise, yuko Algeria lakini kaonyesha kiwango kikubwa sana. Yaani kama vile Wydad walikuwa wako ugenini. Lakini Wydad wakasema okay fine, leo tuje tujiulize. Mwalimu Benchika leo akaja na mbinu nyingine. Tuache Wydad wacheze kuanzia dakika kwanza mpaka 30 kipindi cha kwanza. Wydad walikuwa wako bora sana. Namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi yao eneo la nyuma, eneo la katikati, wanatengeneza nafasi, lakini walikuwa wanashindwa kumalizia nafasi kwa sababu ya ubora wa Ayubu. Ayubu leo alikuwa ni mmoja kati ya golikipa ambaye unasema kweli huyu ni international goalkeeper. Ka save nyingi sana kipindi cha kwanza. Onana anakuja kupata goli, anafunga tena ndani ya dakika 3-4 anafunga tena goli la pili. Ni goli ambalo wana Simba walifurahia, ni goli zuri sana ukiangalia ile build up ya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba wana nafasi kubwa sana ambayo wanaweza wakapata matumaini ya kwenda kufuzu.
Tuzungumze, Yanga yako inacheza kesho na yenyewe pia inahitaji alama 3.
Yes.
Unadhani utakuwa ni mchezo rahisi wenyewe kupata hizo alama?
Kwenye klabu bingwa hawezi kuwa mchezo rahisi kwa sababu klabu bingwa ni klabu bingwa, hawezi kuwa na mchezo rahisi kwa sababu kila mtu anakuja kuweza kuweka alama. Lakini kwangu mimi nazungumza Medeama si kipimo cha Yanga. Yaani kesho itakuwa ni maajabu sana kama Medeama atapata ushindi, kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga walivyo tofauti na Medeama. Kwenye mpira lazima tutoe respect kwa sababu wanaocheza ni 11 11. Ila tukija katika ubora wa sasa hivi kuanzia golikipa mpaka namba 11, benchi la ufundi, sabu tulikopo nazo, ukimwangalia Medeama, yani kama vile Medeama ni level za kina Azam. Kwa hiyo mimi naamini kesho mchezo utakuwa ni mzuri zaidi. Of course GSM ameshanunua ticket, watu watakuwa ni wengi sana, vibe itakuwa kubwa sana, na naamini kesho kutakuwa kuna magoli mengi sana. Tunahitaji tupate magoli mengi ili iweze kwenda kufuzu hatua inayofuata.
Pengine unadhani hamasa ya mashabiki inatosha kuwapa ushindi kesho Yanga, kutokana tunafahamu kuna tiketi zimenunuliwa na GSM?
Yes. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu si tu GSM, tumeona kina Katumbi washanunua tiketi, hata sisi Yanga wakina Manji washakufanya hivyo. Kwa hiyo namna ambavyo tunafanya kesho ni kuendelea kutoa hamasa zaidi.
GSM kanunua tiketi za mzunguko zote, ni tiketi nyingi sana. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa ni mchezo ambao una vibe kubwa sana. Ona, kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Yanga popote walipo, kesho tujitokeze. Hii ni ofa ambayo haijirudi mara kwa mara. Tayari tajika tufanyia surprise na kuna surprise nyingine ya usajili ambao kama unavyopitia pitia katika mitandao tayari kuna mshambuliaji kashaanza kuaga huko kwamba jamani, mimi Januari naenda. Kwa hiyo tukitoka kwa wingi kesho tukaja kusupport timu yetu ya Yanga, ina maana hata tajiri mwenyewe atasema da, hapa timu ambayo ninayo ninahitaji nifanye vizuri zaidi, kwa sababu mashabiki wanaitika. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri mgumu, lakini iwe isiwe, pointi tatu lazima.
Umezungumzia hapo, tukimalizia umezungumzia mshambuliaji. Unadhani Yanga mna shida ya washambuliaji zaidi ikiwa mna washambuliaji takribani watatu wanne wako pale?
Tunahitaji mtu ambaye anatoa challenge kubwa zaidi. Sio kama tuna shida ya ushambuliaji, lakini ukimsikiliza mwalimu wetu anavyozungumza, magoli mengi yamefungwa na midfield.
Lakini inahusu.
Ipi?
Inahusu.
Kesho.
Unazungumzia Inazungumzia nini leo?
mechi na
Umepata kibonde wa Inatuhusu.
Inahusu. Haiwahusu.
Bwana, mashabiki wa Simba sasa hivi kama upepo umebadilika. Yani mpira wetu wa kibongo bwana, yule ambaye anakushangilia, yani yule ambaye anakuzomea leo, kesho ndo huyo huyo ata kushangilia. Walikuwa wanasema Onana aondoke, mabegi yake kwanza Rwanda sio mbali, anaweza akadandia hata malori akaenda hapo. Lakini leo kila mshabiki wa Simba anamwimba Onana. Jamani Onana, Ronaldo mpya si nini na nini, Ronaldo wa Tanzania. Yaani unabaki unafanya kutamaki. Lakini ndo mpira wetu na wa Tanzania jinsi tulivyo, kila mtu ana aina yake ya kupenda mpira. Sisi falsafa yetu ni hiyo, tunakuzomea leo, tunakupiga mawe Mbagala, kesho unakuja na misomisondo tunakuimba. Yes. Kwa hiyo tukirudi katika mechi yetu, mimi naamini kesho kuna burudani na yule anakufa si chini ya goli 3.
Asante Movich.
Haya.